2022 tunategemea nini kutoka kwako?
Eh. Ah, tuwezi kujua tunachotegemea mpaka tuishi kwanza tuone.
Hauna mategemeo yoyote ya kupanga, huna plani, huna
Kabisa mpaka nione nalala na kuamka.
wewe upangagi plani.
Ah, we vipi bwana? Mpaka uone umelala umeamka, sasa ndio upanga plani. Unaweza kujifanya sikiliza bwana, sasa Jumapili ijayo tenda kidimbwi. Kidimbwi maji yamefumuka kule, amekula bichi nzima. Kesho tu sasa.
Chidi Benz.
Sikasema mimi kama mimi naenda koko.
Koko umefika vibanda.
Ya koko miogo mingi unajua. Matabia.
Chidi Benz, ukiwa na hasira, nini unakifanya ili ipungue au iondoke kabisa?
Yeah. Nasikiliza music.
Music.
Natafuta ngoma ambazo mfano baby wangu yupo anajua kwamba hapa akiniona tu hivi niko sawa. Ananiona nabadilika, anajua labda nipata kupokea simu nini, anajua anaenda kuchukua ngoma gani, kama ni kuongelesha MP3 anajua yeye simu anachukua simu anaenda na search, anajua hapa niweke nitafute Kiss from the Rose ya Seal, ana play Kiss from the Rose. Anaongeza sauti tararara, anajua jamaa calm down. Toka hapo anaingia Mabon Jovi, mwana na mango mango unajua nikipiga kila DMX nini, anashuka taratibu taratibu, anachanganyia kile ngoma ambazo sita nikiongea hapa nitaeleweka. Kwa hiyo nikisikia zile ngoma na feeling zangu zinihamisha, narudi naanza baby, baby unajua ile hapo huyo hii vocal ilipoifanya, na tunarudi kwenye story na kwa normal.
Yeah. Usingekuwa mwanamuziki ungekuwa ni nani?
Ningekuwa mwanamuziki tu bado.
Hukuwa na wazo la kufanya kitu kingine wakati unajitafuta,
Yeah, mimi kwa muziki tu.
na uliuamini kwamba one day yes, maisha yataendelea.
Ndio mimi ndio maana nipo na sura zote, kama kinyago, kama muongo, kama mkweli. Huwezi kupenda papo.
Chidi, kitu gani ambacho ulikinunua kwa gharama sana kwenye maisha yako?
Perfume.
Ulinunua Tanzania?
No.
Ilikuwa ni perfume gani?
Ah, Sean John Unforgivable.
Shilingi ngapi?
Ilikuwa kama 680. Yes, Sean John Unforgivable, kichupa kama hapa ni cha bwana Puff Daddy. Yeah, ni perfume ambayo nimewahi kutumia na ndo kwanza ndo my ndo best yangu. Nimetumia nyingi Givenchy na hizo Kulos, lakini Sean John Unforgivable, that's my best. Kwa hivyo ni perfume ambayo ukitumia yani unajisikia uko sawa tu, yani unajisikia uko sawa, unajisikia dunia inaendelea na wewe uko sawa tu. Na yote unakutana nayo na yote. Mfano kama hapa no, na Antonio Ansaldi, sijui kama unaweza kumjua. Yeah, anaitwa Antonio Ansaldi. Ndio nimejiambia hapa nilipo. Ndio hivyo ukisema nanukia mara naponuka mara marashi fulani. Kwa hivyo napenda sana. Kwa hiyo nina perfume Sean John Unforgivable.
Cha mwisho cha kumalizia ambacho kinatuingiza 2022.
Mwaka uliopita hapa Clouds mimi hawajafanya promotion ya albamu yangu, hawajatangaza, hawajafanya chochote. Tetesi za chini zilikuwa zinasema inasemekana mimi nimempiga hapa si director si nani bwana mdogo fulani hivi pale nyumbani lounge siku ya Professor J na JD. Ndio maana sijapromote albamu yangu, sipigiwa ngoma zangu. Msanii kama mimi ambaye nimefanya show Clouds na Simple miaka mingi bure nyingi. Kwa hiyo nimeshindwa kusema albamu yake tu promote kwa sababu ya hiyo story.
Kwa nini wewe hukuniambia?
No, sijataka kumwambia mtu kwa sababu natakiwa kwanza nyinyi binadamu mjue kuna aina mbili, kuna ofisini jamani na kuna mtaani.
Tujue.
Kwanza kabla ya kusema kweli ama si kweli. Ofisini hata uwe bosi ni ofisini bwana, mtaani ni mtaani, huwezi jua fulani unayesema hapa mpole, yule dogo tatizo lake mpole sana. Kwa kama akasema chini kampiga, itakuwa chini kampiga tu. Nauliza anatumia kilevi? Simple, ndio hicho nilikuwa nasema vipi Clouds? Vipi Clouds mnashindwa kunipa show? Mimi natoa album yangu, nyinyi mnapiga show yenu ile. Then afu spell show na spell kazi. Kesho kutwa Soudy Brown anipiga simu eti skendo sijui eti nasikia unakaa na unalala na watoto wa kama you stupid. Wewe juzi umeshindwa kunipiga simu, njoo uimbe bure ningetaka ni promote album yangu. Clouds ni radio yangu mimi. Hata nifanyaje sitaki sifa Clouds. Right? Radio yangu hii. Then unakuja unanitupia kibwagizo gani si umeshindwa kunipiga simu, inauma simple. Hatuwezi kukua hivyo radio hizi.
Nakuelewa, nakuelewa.
Nauliza huyu mtoto mnasema mpole sana udogo, inawezekana kaongopa, anatumia kilevi. Anatumia kilevi. Mnajua alifanya nini? Mimi naenda kutembea kwa Professor J na JD show yao pale. Ndio na amiamia hapa Mikocheni kwa ajili ya nipige kazi na jamaa tukabidhiane mambo yaishe, si ndio bwana? Yule bwana mdogo ni fan wa Chidi Benz. Wako wengi wanatokea hao. Anifuata nyuma hivi.
Nikimove, unajua mimi move yangu ile nikiingia nimeingia baba, sitaki kuonekana tena kutoka, najua natoka mwenyewe, naondokaje ondokaje, sitaki kuonekana.
Yeah.
Kwa miguu, kwa nini buta nini, you know, kwa hiyo huwezi kuniona napotoka mahali kokote pale. Anakuja ananifuata, anakuja ananifuata, anakuja ananifuata. Kama mimi nitoke nje kwenye boda boda, bana mambo vipi ngazunga poponi. Anakuja na boda boda pale simple. That's a real story. Siongezi chumvi wala sukari, Mwenyezi Mungu aniharibie mwaka mzima huu unaokuja wa kazi. Sawa? Kama nimgeukie nikamwambia nani? Ah, basi. Basi mimi big fan. Wewe nani? Unanichanganya mimi maisha yangu sifuatu nyuma tena nikiwa sina mtu gadi. Niko alone na jigadi alone. Sawa, wewe nani? Mimi na matatizo na watu kibao, na mabifu na watu kibao, sisi hatuishi kawaida hivyo. Wewe nani? Nitakweli kuhita lakini kuna nikamsearch kwanza. Kweli nikamsearch kulia na silaha, chuko na sanga, mpiga kwenye mkanda, nikampiga down, nikamcheki chini kwenye socks. Kama hizo kuna huyu silaha, na kama wewe nani? Kalewa, labda mimi nani si direct, si nataka mkufanyie interview, nataka kufanyia interview.
Producer, eh?
Usiku anaimba ile JD na Professor J wako backstage kule washamaliza show, mimi natoka nije nje, wewe unipate, una mic, una camera. Mimi sio mjinga kukataa interview. Mimi nazitaka interview niseme album zangu kwa bure nafanya zingine. Ya sasa wewe kata interview. Kaja ana mic na nini? Kwa kawaka kidogo kama una Benz, alitaka tu zile kushare nini nini. Akuzipata kwa za juu yanaponi move. Mpaka jide kuna muda nafikiri professor nani. Huko naye nikamwambia hapana. Mimi toka nyumbani kuja kuangalia show yenu huku. Nyumbani pale nilipokaa yeye nakusikia J, nakusikia J na Ima, nakusikia J na Mungu. Nije nikaja ndugu zangu mko hapa. Sawa bana, simjui huyu. Ah, kama Chidu kimfuata hivi hatari kweli kwa sababu namaliza na watu wengi simple. Na issue nyingi na watu wengi, unaelewa sijui.
Najua, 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 najua.
Naweza kuwa najua mtu lada anaita watu bwana yuko hapa au wewe una mpango unataka umeelewa sijui. Eh, kila anapo move ndio kijitokea. Kwa hiyo ile kashi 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 kweli. Hizi wewe nani nimechanganyikiwa sipo naona huko ananifuata mpaka nje huku. Eh, ana kitu nikamwambia sikiza wewe.
Nikatae.
Wewe usete meosho hiyo. Tena ni uongo mbaya nikamwambia boda boda. Nikamwambia wewe mtoe hapa. Nikaona sasa singi tena. Nikamwambia wewe mtoe hapa.
Ndani.
Kaka kwenye boda boda nyuma tu pale imeruka ngeni. Sijampiga hata kibao bwana simple.